Ni Malala, nimepatiwa dakika 2, 4 minutes is enough. Acha niongelee mambo ya Matiang'i. Matiang'i kwanza is a coward. Na a coward hawezi pambana na William Samoei Ruto kwa debe. As now we speak, venye tunaona venye vitu zinaenda, itafika mahali hata William Ruto akose competitor. Because that group is cowardness. Kila mtu pale ni muoga. My friend, ukitoka Kenya, wakati tulikuwa tunaona hata Mheshimiwa Honorable Raila Amolo Odinga alikuwa anatoka pale ng'ambo, airport imejaa. Yani askari, yani yule rais aliyekuwa kwa mamlaka Uhuru Kenyatta alikuwa na stress, lakini watu kama Matiang'i anakuja usiku na ile kitu nashangaa, wale watu wanachukua ati mtu kama Kioni. Kioni ni mtu mkora sana, mtu ambaye analai na Kioni, wewe jua mambo yake ya siasa imeisha. Tuliona wakati Mudavadi amalai na Kioni, hata kura moja yake tu ya kusema nipe. Sasa Matiang'i, kitu ya kwanza mjue wa Kenya, Matiang'i is a project of somebody. That project ni project ya Uhuru Kenyatta. Na sisi saa hii hatuwezi chagua project. Project ndo zina fail watu. Ati mtu analetwa tu akuwe sacrificial lamb. That one will never happen in Kenya. Saa hii hata kuna rafiki yangu amesema hapa ni Gen Z, Gen Z vitu gani? Saa hii kuja na agenda. Hatuwezi kuwa na agenda moja, ati agenda mkiamka asubuhi Ruto must go. Tuambie hii SHA una implement aje ifanye kazi. Kuja utuambie kilimo ni aje, kuja utuambie biashara ni aje, utuambie utalower tax kivipi. Hatuwezi piga kura, we cannot recycle a leader with a leader. Hiyo hatuwezi fanya hii Kenya. Kama ni hivyo, hata afadhali William Ruto aendelee tu, kwa sababu leader lazima ujue ni nini na ikuwe na facts. Usituambie unatengeneza hii na wewe mwenyewe unajua uwezi. Nikikuja kwa mambo ya maandamano, vijana sisi kwanza Gen Z hatujui nini tunataka. Because mimi ile vitu ambazo mnaenda kufanya mimi naona ni vitu za upuzi tu. Because wewe tumeacha kufanya vitu za maana, tumeenda kwa mama ambaye hawezi tusaidia. My friend, mtu amekufa, wewe unaenda kuacha kando, ilikusaidia na nini? Kusaidia na nini jameni? Why don't, mbona tusitafute vitu za maana? Vijana kama Gen Z tuwe na nini? Badala tupiganie tuseme kuna investors hawalipi watu vizuri. Kuna ukabila haiendelei. Kwa serikali tuseme kila mtu akuwe included kwa serikali. Tupiganie vitu ambazo zinatusaidia. Tusipiganie vitu ambazo hazitusaidii. Hii mambo ya maandamano ilianza juzi. Raila alianza akashindwa, my friend. Nyinyi ni watu wadogo sana. Nyinyi hakuna mahali mnaenda. Kwanza hakuna maandamano ya amani. Those guys are hooliganism. Na sisi tunasema ule mtu anaenda town. Saa hii kwa taifa ya Kenya kila kitu iko devolved. Ukitaka kuandamana kama unajua wewe ni Mluya, enda Western, enda kaunti yako andamana huku. Nairobi ni mahali pa business centers, wachie serikali ifanye kazi. Ukitaka kuandamana kama ni Mjaluo, enda Nyanza. Maandamano isikuwa hapa, enda andamania kaunti yako. Kwa sababu kile kitu mlikuwa mnataka kama ni Lagat ame step aside. Ni nini ingine mnatafuta? Ile yenye mnatafuta tunasikia wengine bado wanaenda pale wanasema Ruto must go. There's nothing like Ruto must go. Maandamano hakuna ambayo inafanyika pale amani. Kama ni Lagat ametoka, ilikuwa Lagat alienda. Tena kidogo kidogo mimi nimekaa hivi naangalia simu nasikia Ruto must go. Which is agenda? Because we believe we have someone mwenye anapump pesa, anapatia vijana pesa kwenda kuandamana kujaribu kusabotage serikali ya Kenya. Na hiyo sisi tumeonea 18, hatutakubali vitu kama hizo. Wacha tukue vijana ambao tunajua nini tunataka. Tusikue vijana ambao tuko lazy. Tukisikia 1,000 unaenda kuandamana. Mr. Speaker, nikimalizia, mimi hakuna siku nitaunga mambo ya maandamano. Nikiangalia kwa mambo ya kanisa, hiyo niongeze dakika moja niongelee, sijaongelea hiyo. Nikikuja kwa mambo ya kanisa, tukiangalia the big fish, tukiangalia na Ole Sapit, tukuje na Muheria. Muheria ni bishop wa Catholic. Catholic ndio ilikuwa inashikilia mambo ya NHIF, ndio ilikuwa ina deal na mambo ya NHIF. Saa hii imeletwa SHA. Saa hii sasa wamekosa maarifa ya kukula pesa ya NHIF na kuiba, wamefungiwa. Ndio sasa wanapiga serikali kabisa. Juu SHA hawezi kula hivyo wenye walikuwa wanakula. Sasa saa hii mianya imefungwa. The same same to Ole Sapit. Ole Sapit wakati Ruto alikuwa anaenda anatoa milioni 1 anampapasa anasema ai ai ai, huyu amechaguliwa na Mungu. Sasa saa hii ule Mungu alimchagua, kwani alikufa? My friend, msibebe sisi ufala. Kama nyinyi ni watu wa kanisa, baki na kanisa. Kanisa na siasa tutaki. Ole Sapit na Muheria. Asante sana.